Chako. Mahali tumefika, Gachagua, anza kujipanga na uangalie, sababu umetusi Wakikuyu wenyu, umesahau watu wenyu, uangalie venye unahama Kenya uende Uganda, sababu Tanzania hautawezana ya mwisho. Alright, kwa majina mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Leo nataka kuaddress ndugu zetu wa mlima. Naambia Gachagua, watu sio wajinga, na wajinga waliisha, wenye walibaki walibebwa na maji ya El Nino, wamekufa wote. Ulitoka hapa juzi umeenda Belgium kutafuta soko kwa watu wa Java. Naambia wakulima, kama kuna Java mahali pameandikwa Java, mahali huko chukua kahawa peleka Java, sababu Gachagua ametafuta Java ya kuuza kahawa. Itawachukua miaka 100 ili murecover loss yenye Gachagua amewaletea Kenya hii. Ya kwanza, saa hii Moses Kuria anazunguka akitafuta kingpin, kumaanisha Moses Kuria ndio anaweza kuwa next kingpin wa Mount Kenya. Gachagua, sisi kama watu wa Mount Kenya netwanoga na maeni maku umuthi ri Gachagua reke ngwire mani netwanoga na urimo turenda mundu mtu mwenye anafanya kazi. Sasa Gachagua, wewe umetoka umeenda Belgium kusweet talk wazungu, umeenda kutafuta warembo ama umeenda kuomba usaidizi? Sisi watu kama watu wa Mount Kenya tumechoka na hiyo promises zako. Unaona Moses Kuria alitolewa kuosha choo, sasa anaosha vyombo kwa jikoni na anaendelea kupanda. Moses Kuria akienda mahali anasafisha rada, we ukienda mahali unachafua rada. Mpaka lini? Sisi tunajua 2027 Moses Kuria ndio running mate wa William Ruto. Wewe Gachagua ng'oo, hauna chako. Mahali tumefika, Gachagua, anza kujipanga na uangalie, sababu umetusi Wakikuyu wenyu, umesahau watu wenyu, uangalie venye unahama Kenya uende Uganda, sababu Tanzania hautawezana ya mwisho. Naambia Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali tupe plan B, tumechoka na kungoja. Bipartisan talks imeenda mrama, hakuna kitu. Tuliona juzi nyinyi watu wa Mount Kenya, happy birthday ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inasherekewa mpaka kwa machokora wanasherekea, wamama wa soko wanasherekea, wazee wanasherekea kwa kijiji Nyeri mzima, Central Province, Nyandarua, Nakuru, watu wanasherekea uongozi wa Uhuru Kenyatta, na Gachagua anasema yeye ni kingpin. Sasa Ruto, angalia sasa, Gachagua amesha kosa kutekeleza majukumu. Aliingia hapo kwa jina ya kingpin. Saa hii kama angekuwa kingpin, sherehe ya Uhuru Kenyatta haingesherekewa jana. Ni ukweli. Na jana birthday ilifanyika mzuri na kila Uhuru hayuko Kenya. Happy birthday ilikuwa inaimbwa mpaka na watoto. Happy birthday to you. Watu walikuwa wanakula keki mpaka vingine. Mpaka. So Ruto, angalia Gachagua na umvute kazi. Ukishamvuta kazi, tuwachie Gachagua. Tudili na yeye one on one. Sababu Gachagua sasa hivi umehang. Ni kama mtu mwenye anakufa kwa maji, hana future na huna vision na huna mission na watu wa Mount Kenya. Wewe yako na uongozi imeisha hivyo. Sasa hii tafuta mtu unaweza kufa na yeye. Uko na mimi niko na value nikisoma na wewe hata kiti ya chief na kushinda by far. Ama kama nasema uongo, kuja tung'ang'anie kiti ya chief ya hapa Girenedonom. Ya mwisho, Bwana Ruto, tumechoka na kupandisha ushuru. Sasa hii magari zimekwama kwa parking. Hata mimi yangu juzi wakati nilitoka function ya Uhuru, gari ilikwama na mimi juu ya mauta. Nikasema hiyo gari isukumwe matako yake irudishwe kwa kayad, sababu hatuwezi tekeleza majukumu yenye hatuwezi. Saa hii William Ruto unafanya vizuri, sababu umetupatia njia mzuri ya kupunguza pressure, punguza diabetes na kupunguza sukari. Watu wanatembea na mguu kama kunguru. Ukitoka right asubuhi ukiamuka, watu wanatembea na mguu.
Nyinyi wenye mnapandisha mabe fare, pandisha mpaka ifike mbinguni. Hatupandi, tumevaa rubbers, tumevaa track, tutatembea. Saa hii hatushikwi na diabetes. Ruto, endelea kunyonga wenye walikupigia kura. Ukiona nyumba imekaa mbaya, bomoa, sababu tunajua wewe ni Arap Mashamba. Ukiona Wakamba wamekaa mbaya, bomoa. Wao hao wenye ulibomoa nyumba zao ndio walikupigia kura. Uenda Ruai, kang'akla kang'akla kang'akla, uwa wote. Asanteni sana.